Katika masuala mengine, mtazamaji, japo pale pale kuhusiana na suala la afya, ni kwamba maafisa mbalimbali wa kliniki nchini wametangaza kuanza mgomo wao wa kitaifa kuanzia usiku wa leo, wakilalamikia kutopandishwa vyeo kazini. Wahudumu hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa maafisa tabibu nchini Peter Wachira wamesema serikali imekuwa ikiwahadaa kila mara wanapotoa malalamishi yao, na sasa wanasema wakati umewadia wao kuyatoa magwanda ya kazi mpaka watakapotekelezewa matakwa yao.
Kia usiku wa leo saa 6 hata kwa Jomo Kenyatta International Airport hatutakuwa tuna screen COVID. Kwa ports of entry zote na results zenye zinatolewa kwa National Public Health Labs kutoka kesho, mkisikia mjue ni uongo, kwa sababu hatutakuwa tunapima.
We have appealed, we have written a protest letter to the ministry from May. We have called strike. We have pulled off the strike. Nothing happens. Even as we protest, even physically and even through letters, ni kama tunaongea na mawe.
Vile mwenzangu amesema, tumeongea mawe, tumechoka. Na vile tumechoka kuongea na mawe, tumesema pia wacha tujifanye mawe. So we are not no longer listening to them until they give us what we want.
This one, wacha tusaini.